Kuishi kama roho. Huwezi kuishi kama roho kama wewe sio roho. Huwezi kuishi kama neno na kama wewe sio neno. Unapoishi kama roho, unakuwa na uwezo wa kutawala roho zote mbaya zinazosababisha mabaya kuja kwenye maisha yako. Mambo yote unayoona huko duniani chanzo chake ni roho. Kwa wewe ukiishi mwili, Yesu anasema mwili haufai kitu, yani mwili hauwezi chochote. Na ndio maana watu wamekuwa dhaifu sana kwa sababu wanaishi mwili. Na ujue kwamba mtu ni roho. Kwa hiyo unapoishi kama roho, ukitamka unakuwa umetamka kama roho, kwa maana ya nafasi yako ya uungu. Roho zingine zote zinakuwa zinakusikia kwa sababu wewe sasa una ile asili ya roho wa Mungu ambaye yeye ndiye mmiliki wa roho zingine zote. Kwa na wewe utakuwa na matisho unapotamka. Lakini kinyume cha hapo, kama unaishi mwili utakuwa dhaifu sana. Na ndio maana watu wengi leo ni dhaifu kwa sababu wanaishi mwili, hawaishi kama roho. Hawaishi kama roho. Ndio maana tukiongea vitu haviwezi kukusikia. Magonjwa ni roho. Vitu vingi unavyovisikia, unavyoona huko duniani vinasababishwa na roho. Kwa hiyo wewe unapoishi kama roho, unakuwa na uwezo wa kutisha hizo roho, na ukiongea lazima zikusikie kwa sababu wewe ni roho. Na sio roho tu ya kawaida, ni ile roho ambayo inatokana na asili ya roho wa Mungu. Hapo ndipo mahali pako penye nguvu. Cha kufanya ni lazima uzaliwe kwa roho na uzaliwe na neno. Mungu akubariki sana. Amen.